Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.
Naitwa John Tesha, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Shinyanga. Idara yangu ninayoisimamia ni idara ambayo inahusika na uhamasishaji wa wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo, na vile vile ni idara ambayo inawashirikisha wananchi katika utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo zikiwemo shughuli za kijamii pamoja na shughuli mbalimbali za serikali. Idara vile vile inahusika na utoaji wa mikopo kwa makundi makubwa matatu: makundi ya wanawake, makundi ya vijana na makundi ya watu wenye ulemavu. Mikopo hii ni ile mikopo inayotokana na asilimia 10 za mapato ya ndani ya halmashauri au ya manispaa. Leo hii nimefika katika eneo hili la SIDO kwa lengo la kufunga mafunzo ambayo yalikuwa yanaendeshwa na SIDO kwa watu wenye ulemavu 22. Watu hao wenye ulemavu wanatoka ndani ya manispaa na katika kata zetu mbalimbali. Watu hao wenye ulemavu ni wale ambao kwa namna moja au nyingine tayari washakuwa na shughuli za ujasiriamali na wengine wanakwenda sasa kuanza au wanaenda kuboresha shughuli zao za ujasiriamali. Kwa hiyo wamepewa mafunzo juu ya ujasiriamali, wamepewa mafunzo juu ya uanzishaji wa biashara, na kubwa zaidi wamepewa mafunzo namna ya kuunda vikundi na kuvitumia vikundi hivyo kujikwamua kiuchumi, kuvitumia vikundi hivyo katika shughuli zao mbalimbali za ujasiriamali na kuvitumia vikundi hivyo katika kujipatia mikopo ambayo inatolewa na manispaa. Kwa hiyo nimefunga mafunzo haya na nimetoa wito mkubwa kwa watu wenye ulemavu wajue kwamba tunawatambua, tunawathamini na tuko pamoja nao siku zote. Wajue kwamba mikopo ile inawahusu, asilimia 2 ile ni ya kwao. Kwa hiyo ukipata asilimia 2 ni rahisi kujikwamua kiuchumi. Tukumbuke kwamba watu wenye ujasiriamali wana uwezo mkubwa. Ndani ya manispaa vipo vikundi vya mfano ambavyo vya watu wenye ulemavu. Tunacho kikundi ambacho cha watu wenye ulemavu kinatengeneza viatu, kinatengeneza mikanda, kiko katika eneo la stendi mpya hapa manispaa. Kikundi kile tulikipatia mkopo mwaka wa 2020, 2021 na kinakwenda vizuri. Lakini hivi majuzi tumetoa mkopo mwingine kwa watu wenye ulemavu ambao wanafuga nguruwe. Kikundi hicho kiko katika kata ya Ibizamata, lakini wanafugia nguruwe katika kata ya Kitangiri, nao wako vizuri. Kwa hiyo viko vikundi vingi ambavyo vinafanya kazi vizuri, na mwaka huu tunategemea tuone vikundi vingi zaidi ambavyo tutavipa mkopo. Kwa hiyo niwakaribishe watu wenye ulemavu, niwaambie mikopo ipo, lakini zaidi ya yote watafute fursa zaidi ya mikopo. Wafanye kazi na watumie maafisa maendeleo ya jamii kwenye kata kwa ajili ya kuwapa elimu ya uhamasishaji, elimu ya ujasiriamali na elimu mbalimbali juu ya kushiriki katika shughuli za maendeleo. Nashukuru sana.
Najua unajua, ila mimi nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new updates zetu kutoka hapa hapa Kalungwa TV.